Muhula wa masomo kwa mwaka 2023 unaendelea, lakini hali na mwenendo kwa wanafunzi kuripoti katika shule za sekondari walizopangiwa unadaiwa bado hauridhishi ikilinganishwa na matarajio. Mathalan, mkoani Songwe, uandikishaji wa wanaojiunga na kidato cha kwanza ni jumla ya wanafunzi 7772 kati ya wanafunzi 21,986 waliopangiwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka huu 2023. Waliodahiliwa ni sawa na asilimia 37.7.
Katika maeneo yote ni eneo hili la kidato cha kwanza ndio bado tulifanya vizuri sana. Hivyo nitoe wito viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali kwenye level ya mkoa, wilaya, halmashauri, kata mpaka kijiji kuhakikisha tunawasaka hawa watoto wanaotakiwa kuandikishwa kidato cha kwanza waende shuleni. Tulishakubaliana kwamba wawe na uniform, hawana uniform, wana madaftari, hawana madaftari, tutakutana shuleni wote.
Wazazi nao wanautaja msimu wa kilimo kuwa ni sababu kuu ya kusuasua kwa wanafunzi kuripoti shuleni.
Msimu huu ni msimu wa kulima, huku sisi watu wengi tunafanya ni kulima, hatuna kazi nyingine zaidi, biashara ni ndogo sana. Kikubwa tunachotegemea tupate kipato ni kilimo. Kwa hiyo mtu anaona ni bora akaokoa chakula shambani kuliko kuwapeleka watoto shule.
Alafu ukitaka kuangalia watoto hao ndio wanaotusaidia mashambani. Alafu kwa saizi kufuatana na bei za mbolea, hela yote unakuta umeipeleka kwenye mbolea. Kwa hiyo tunasubiria labda wakati labda mwezi wa pili, wa tatu, ukipata kidogo ndo napeleka mtoto shule.
Huko Mtwara nako hali ya mahudhurio kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza si ya kuridhisha. Mkuu wa mkoa huo anawasisitiza viongozi kupeleka hamasa kwa wazazi na walezi ili watoto wawasili shuleni.
Takwimu sio nzuri kidogo za mahudhurio, hivyo ni waombe waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenyeviti wa halmashauri, kamati za usalama za wilaya, lakini na wadau wengine wa elimu kuhakikisha wanatoa hamasa na msukumo kwa vijana hawa kwenda kuripoti, kwa sababu hali hairidhishi.
Mkoani Kagera, wazazi na walezi wa watoto mjini Bukoba wameeleza sababu za kwao ambazo zimechangia kutowapeleka watoto shule kwa ajili ya kuanza masomo ya awali darasa la kwanza na pia kidato cha kwanza.
Hali ya maisha kwa wazazi imekuwa ngumu, na isitoshe hata kama ni sekondari za serikali, sio kwamba hawana wanachokichangia, ni kwamba kilichopo kwa serikali ni kwamba ni elimu bila kulipa ada, lakini mahitaji mengine mzazi lazima atoe hela, na sasa hali ni ngumu.
Wengine ambao wako makini wanaendekeza vitu labda vya kwao. Ukiangalia kwenye Krismasi na Pasaka na mwaka mpya wamekula vizuri, lakini anashindwa kumwandalia mtoto kwamba Januari lazima aanze shule.
Mkoani Geita, afisa elimu wa mkoa huo anatolea ufafanuzi wa shule ya Izumacheni iliyopo wilayani Geita ambako inaripotiwa wanafunzi 9 tu ndio wameripoti darasani kati ya wanafunzi zaidi ya 80.
Baada ya kupata taarifa hizi, tulikuwa na kikao na wakurugenzi, lakini tukawa na kikao na watendaji mbalimbali kwenye halmashauri.
Hapa Dar es Salaam ni asilimia 70 tu ya wanafunzi ndio walioripoti shuleni.
Wengi wanang'ang'ana kubadilisha shule walizopangiwa, na kazi hiyo tunaifanya kwa wale wenye tunaona kweli wanatembea umbali mrefu, na baada ya kuangalia maeneo ambayo yana nafasi kwa wengine kutoa ripoti, kwa hiyo wanabadilishiwa. Lakini waombe wazazi wapeleke wanafunzi wakaripoti shule. Mambo ya kubadilisha shule watakuja kubadilisha baadaye, lakini waripoti kwa sababu tuna asilimia 70.
Azam TV, burudani kwa wote.